Lazima nitaondoka na tuzo tano kama hizo. Kabla sijatangaza tuzo, ulitangazia kwenye Insta story yako kwamba utaondoka na tuzo tano.
Kama umekuwa makini na hilo utaona kuna baadhi ya watu wamesusa tuzo, wengine hawataki na nini. Kwa hiyo ilifaa kupatikana watu kama sisi kujaribu kutia chachu pia kwenye tuzo, kwa sababu tumezikubali na tunazitaka ili kuipa nguvu serikali au watu ambao wameandaa huu mchakato. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa ajili hiyo na nilikuwa najua ninachokifanya pia. Yes.
Vizuri. Okay, nataka jua kitu kimoja kupitia Insta story yako pia ulishare kuwapa ushauri wasanii ambao pengine wanatamani kuja kwenye game na kufanya vizuri, ukasema waachie ngoma kali, kwa mfano ukasema ngoma kama Sukari, Mia Moro, ngoma bora kuliko hizo.
Yeah. Yeah. Yeah, huh.
Ulifikiria nini hasa pengine kutoa message kama hiyo kwa wasanii wadogo?
Mimi ni moja kati ya watu ambao wanasumbuliwa na sio kusumbuliwa, wanatafutwa na wasanii wachanga ambao wapo, kwa sababu wanaamini kwamba mimi ndo mtu ambaye wakiangalia wananiona kwa mbele. Unanielewa vizuri. So napata message nyingi, natumia audio nyingi za wasanii nasikiliza ambao nataka labda kuwa support kwa ushauri na nini. Kwa wamekuwa wengi, siwezi kumwandikia mmoja mmoja. Kwa sababu nasikia wanachokifanya, imebidi niwaambie kwa pamoja. Kwa sababu wengine wanacheki Instagram, wengine DM, wengine WhatsApp, wengine wapi, wengine wapi, wengine. So nimetoa tu ushauri kwa jinsi ambavyo mimi naamini kwa experience yangu ndogo. Ukitaka kufanikiwa kwenye hii industry, unapotoa product yako hakikisha kwamba ukipeleka sokoni inakuwa na yenyewe ni bora pia. Kwa sababu ukitoa product ya kawaida kuja kukutana na mimi nimetoa Mia Moyo, ngoma ambayo kali, watu wanaipenda. Wewe msanii mpya ukitoa ngoma ya kawaida huwezi kupata nafasi.